Rais Samia Suluhu Hassan amesema kiasi cha shilingi bilioni 170 imetengwa kwa ajili ya kuondolea kina mama wilaya za Tandahimba na Newala mkoani Mtwara adha ya upatikanaji wa maji safi na salama, ikiwa ni utekelezaji wa ahadi aliyoitoa. Adam Malima anaarifu zaidi.
Akizungumza na wakazi wa wilayani Tandahimba, makamu wa rais Samia Suluhu Hassan amesema serikali itahakikisha inatafuta suluhisho la tatizo la maji nchini, huku viongozi wa wilaya hiyo wakisema ujio wa makamu wa rais wilayani humo utafanya mradi wa maji kutekelezwa mapema na kuondolea wananchi adha ya maji.
Ndugu zangu, najua sana mna tatizo la maji, maji safi na salama, lakini serikali yenu kama tulivyowaahidi kwenye kampeni za uchaguzi kwamba tutatafuta suluhisho la maji hapa Tandahimba, na nataka niwape taarifa kwamba kwa mwaka huu wa fedha serikali tayari imetenga shilingi bilioni 170 ambazo zitafanya kazi kwenye mradi wa Makonde kuleta maji Tandahimba. Kwa hiyo si muda mrefu tatizo la maji Tandahimba itakuwa historia.
Tatizo sio mabomba, tatizo sio maji, ila ni udhaifu tu uliopo katika chanzo cha maji na unaosimamiwa na mradi watu wa Makonde pale. Kwa naamini kuja kwako, naamini utatusaidia sana.
Kwamba pesa zimepatikana. Sasa kwa nafasi yako basi tuone kwamba zile pesa zinakuja ili swala la maji tuwe tumemaliza kabisa tatizo hili.
Wilaya ya Tandahimba ni wilaya inaongozwa kwa uzalishaji wa zao la korosho nchini, hali ambayo imemfanya makamu wa rais kuwataka wakulima na wanunuzi wa zao hilo kuhakikisha wanatumia bandari ya Mtwara kusafirisha mazao yao nje ya nchi.
Tunaposema korosho lazima ivuke kwa kupitia bandari ya Mtwara, wote tufanye hivyo. Ukienda kinyume na hapo, wewe ni mhujumu uchumi, na sheria ya mhujumu uchumi, ukiingia tu mahakamani ukiambiwa teremka, una miaka 30. Kwa hiyo wale wote wahujumu uchumi, hatutacheka na mtu.
Kutoka Mtwara, Adam Malima, Channel 10.